Katibu Mkuu anayesimamia sekta ya mifugo Bwana Tixon Nzunda amewataka wasimamizi wa vituo atamizi vya ufugaji mifugo kibiashara kwa vijana kuwa wabunifu na kuhakikisha wanasimamia utekelezaji wa mwongozo uliotolewa kuhusu vituo hivyo. Nzunda amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya siku mbili ya wasimamizi wa vituo atamizi vya ufugaji mifugo kibiashara kwa vijana yaliyofanyika kwenye chuo cha mafunzo ya mifugo kampasi ya Morogoro.
Taifa halina upungufu wa kazi, tuna upungufu wa fikra, tuna mpungufu wa mtizamo hasi na kufikiri wote tutakwenda kuwa makarani na kupanga foleni na vyeti kwenye maeneo mbalimbali. Tupende kuchagua kwamba kazi ndio utu wetu, kazi ndio heshima yetu, kazi ndio maendeleo yetu. Na nitoe wito kwa wazazi wa Tanzania na Watanzania wote, tuache tabia ya kuwalea watoto bila kuwapatia na kujua wajibu wa kufanya kazi. Maana wapo wazazi wanasema, unajua mimi wakati nasoma niliteseka sana, na kwa hiyo watoto wangu hawapaswi kufanya kazi. You are killing your kids and you are killing the nation. Tunawaua watoto, tunawapotosha watoto na tunaua nchi na tunaua taifa. Wajibu wetu ni kujenga taifa la watu wanaowajibika, watu ambao wanathamini kazi yoyote inayoleta ujira. Na kazi mojawapo ni ufugaji, kazi mojawapo ni unenepeshaji wa mifugo, kazi mojawapo ni ufugaji wa kuku, kazi mojawapo ni ufugaji wa kondoo, kazi mojawapo ni ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Huku kuna utajiri. Ni wajibu wetu kuanza kuwajengea dhamira na courage vijana wetu kwenda kwenye eneo hilo la ufugaji.
Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV.